Na mimi namwambia William Ruto, hawezi tukakubali Gachagua atudhili. Hatuwezi kukubali Gachagua atutukane. Na sisi tutahakikisha pale Gachagua atakuwa akiingia katika hii pwani, itakuwa ni wakati mgumu sana kwake. Na mkibaraka yoyote, yule Jicho Pesa, yule wengine kina Yasir Nur na wengine wote, itakuwa ni kitu kigumu sana kwako hapa na kujaribu kupambana na sisi. Mtu ambaye alikuja tulipopata tu hii serikali, Gachagua na yule mbunge wa Nyali walivamia hii poti Jicho Pesa. Sababu yeye na Gachagua wako ni wamoja, ni kwa vile waelewana lugha ya ukabila. Jicho Pesa ukimsikia kila siku atugawanya, atuwasema hawa watu wa bara na hawa watu wa hapa, sijui nani sijui ambagua nani. Ile ile lugha ya Gachagua ndio lugha ya huyu Jicho Pesa. Walipoingia tu wakaivamia poti, wamechukua kandarasi ndani ya poti, yale ambayo tulikuwa tuwapigana na wengine kina Uhuru Kenyatta na wengine wale waliokuwa Mombasa. Jicho Pesa ndio mtu wa kwanza kupata kandarasi ndani ya poti, yeye na Riggy G. Wakawa wanataka kuchukua mabiashara yote, wakawa wanataka kunyang'anya watu hata mali yao. Akanyang'anya mpaka mke wa ndugu yake mali yake. Akajaribu kuhangaisha watu na kutoa vitisho kwa kila mtu. Tulipomwona amefika kikomo, tukamkomesha, tukamtupa nje through impeachment, tukamfukuza kazi. Na sasa mtu yoyote ndani ya hii pwani ambaye anataka kumrudisha Riggy G hapa ili turudi pale tulipokuwa, sisi pia tutadili na wao. Jana nilimuona hakuna wakati wa Kenya walipotea wakapatikana katika mito. Hakuna wakati Waislamu walipotea wakapatikana katika mito na katika jangwa kama wakati wa Matiang'i. Leo kuna kijana anaitwa Yasir Nur, mtoto wa Kibajuni, anakosa haya, analeta Matiang'i ndani ya katika maeneo yetu, pale alipopoteza watoto wetu, pale alipoua watoto wetu, pale alipo abduct watoto wetu. Mtu yoyote akishirikiana na dhalimu, na sisi tutamtukulia yeye pia kama dhalimu, tutapita naye. Watu msihadaiwe, mkimwona Riggy G hapa mfurusheni, hakuna lolote. Hakuna tena kuturegesha sisi katika miaka ya 63. Hawa ndio wale watu walitia kila mtu kasumba. Waliwaambia watu wa pwani wavivu. Wakachukua jamii ya Waluya wakasema hawa Waluya kazi yao ni kufanya kazi za nyumbani na kazi za askari wa gate. Wakachukua Wajaluo wakawatia kasumba ati Mjaluo akiongoza atawakojolea. Wakachukua kila mtu akatiwa kasumba katika hii taifa la Kenya ili watubague sote kwa pamoja. Sasa kukaja William Ruto akasema hakuna tena kasumba, Mbadi ataongoza hazina ya Kenya. Akasema yule Lieutenant General Omenda ataongoza G4S, atakuwa jemedari katika taifa la Kenya katika masuala ya kijeshi. Akasema kina Hassan Omar wataongoza vyama vya kutawala Kenya. Akasema wengine kina Kingi watakuwa maspika, kina Mvurya watakuwa mawaziri. Akachukua kina Soipan, watoto wa Kimasai wadogo, akawafanya mawaziri wa ulinzi. Namwambia Riggy G, ukishikana na watermelon, ukishikana na lile totovu ambalo amefanya watoto wetu wapotee, Matiang'i, hakuna siku mtapata kura za pwani na mtapata kura za Kenya. Na vile mlivyokwenda na sisi kinyama, sisi pia tutakwenda na nyinyi mundu kwa mundu. Mumeua watoto wetu, mumeiba mali yetu, mumechukua mashamba yetu, alafu leo munaleta kasumba, leo munakuja hapa munatutukana. Na nyinyi sasa vile Ramadhani esha, vile sasa tutapata wanda, hakuna tena kusalia mtu. Na wale katika mashirika ya kiserikali, wale waliofanyiwa, walioambiwa kwa lazima wapatie kina Jicho Pesa kandarasi katika poti yetu na mahali kwingine, hakikisheni mumewapeleka makotini ili wapekuliwe, ili pale palapo na haki kutendeke haki. Kwani hapa Mwahima wewe huwezi ama ukitaka hamwezi kufanya kandarasi za poti nyinyi? Kwa nini mwakwenda wakachukua mtu wa Riggy G wakampatia, akaja hapa na kifua na ile kasumba ya kudhulumu watu? Na mimi wako ndugu zangu hapa nimeona baadhi yenu kutoka mahali panaitwa Mlima Kenya.
Leo kwani Ruto aliwakosea wapi? Mawaziri, deputy president wa taifa la Kenya ambaye alikuwa classmate wangu, ambaye Mwenyezi Mungu atamjalia pia aende mbele, ambaye tutasimama na yeye 2027, Kithure Kindiki ni kutoka Mount Kenya. Mawaziri wanane tisia ni kutoka Mount Kenya. Ma PS karibu 20 na ni kutoka Mount Kenya. Muhii serikali muliunda na sisi tukae pamoja. Yule aliyotokomea atokomee, lakini nyinyi mubakie. Mkitoka hapo mtashangaa. Itakuwa Sofia asema hatatoki. Hawa watu sasa sio wale wa kuongojea nazi kuanguka. Hao wote sasa wanatafuta nazi zao, na wanazitafuta kwa hamasa. Wanazitafuta kwa hamasa. Watachukua vitambulisho, watajiandikisha kura. Hata yule mama ambaye yuko katika machera, yule mzee ambaye amepoteza fahamu, tutachukua kidole chake, tutapiga kura ili tupitishe serikali hii ya William Ruto. Hatuwezi kukubali tena, hatuwezi kukubali tena dhulma, na hatuwezi kukubali mtu yoyote, sio county, sio national, adhulumu mtu tena. Hapa pia tuko na uongozi maembe, uongozi uliooza, akionekana hana maarifa. Kiongozi wa hapa anaitwa OTG, one term governor. Akionekana ako katika mechi ya judo, akionekana yuko katika boxing, akionekana ankwenda culture ya Wajomvu, akionekana ankuja sherehe ya kina mama hapa Likoni, akionekana ankwenda sijui sherehe ya Wachangamwe, akionekana ankwenda kuwasha mti wa Christmas, akionekana ankwenda katika baraza ya Idi. Hakuna jambo lolote isipokuwa mambo ya culture and social. Hakuna jambo lolote la kimaendeleo yaliyofanya. Barabara zinajengwa na serikali ya kitaifa ndani ya Mombasa. Special Economic Zone ile tumebuni ambayo inataka tunasema watoto wa Likoni lazima wapate kazi, serikali ya kitaifa ikipitia wale Afri-Exim Bank na wale watu wa Arise. Special Economic Zone ya hapa na ya Vipingo. Ukiangalia nyumba zimejengwa na serikali ya kitaifa. Ukiangalia SHA, yeye alishabikia watu wajiandikishe, lakini ni program ya watu ya serikali ya kitaifa. Ukiangalia mambo yote mpaka kule Galana Kulalu tumeleta ukulima, ni serikali ya kitaifa. Ukiangalia masala ya umeme, serikali ya kitaifa. Masa miradi ya maji ya kina Mwahima, serikali ya kitaifa. Serikali ya UDA na broad based. Yeye ni ngoma sasa wanshikilia sijui mtu gani awe president, ili badala ya sisi tujadili masala ya policy, tujadili masala ya sera, masala ya performance, wataka sasa tukututia hamasa ati kuna mtu fulani atakuwa rais wa Kenya. Hata tutakuja tuwaambie bwana, hii Kenya iliyoko sio ile Kenya pale Guraya bwana. Wacheni tusemeni ukweli bwana. Kuna mambo ambayo hapa nyinyi muambie hawa ukweli. Nyinyi mnajaribu mulee watoto wenu. Kuna watu hapa walikuja wakaongoza wakawaangamiza watoto, na hatuwezi kuwapa fursa. Sasa hii watu wasema wao watekeleza, watekeleza manake huko urais na uongozi wa William Ruto. William Ruto ndo amepanga mipango ya blue economy. William Ruto ndio amepanga mipango ya masala ya mining. William Ruto ndio amepanga masala mingi ambayo sisi sasa tutafaidi moja kwa moja. Lakini tushirikiane kwa pamoja, tumkanye Riggy G. Na hii leo tumkanya kwa vile bado ni Ramadhani. Na sisi ni watu wazuri, tunataka kumaliza na ibada zetu. Lakini twawaambia mtu yoyote, Riggy G umekuwa mtu ovyo, mtu mpuzi, mtu mjinga, mtu mzima ambaye kila siku badala unajaribu kuganganisha watu, unajaribu kutia hamasa za kikabila ndani ya Kenya, unajaribu kutetanisha watu, lakini vile tulivyo wale wabunge walivyokufanya wakakutoa katika hilo bunge, katika makamu wa rais, sisi tutafanya mara mbili. Na inshallah hapa tutakuja sasa pia kwa mijadili ya kuonesha yale mambo tumefanya sisi kama UDA. Haya mambo watu watuuliza tumefanya nini, sisi tumekaa katika hiyo meza, ndio kukatoka makatibu, ndio kukatoka madirector wakurugenzi, ndio kukatoka managing directors, watoto wa Kidigo, watoto wa Kigiriama, watoto wa Kichonyi. Mchonyi mmoja anaongoza ile huduma, mtoto wa Kidigo anaongoza Coast Water Service Board. Ama hamjui nyinyi? Kumetokea kama hiyo.
Hao waliopita walikuwa wakisema watoto wa Kiduruma ni wavivu. Mtoto wa Kiduruma leo ndo anaendesha wizara, nani huyu ndugu yetu Salim Mvurya. Na yeye ndio tumemwambia pia atusaidie kushirikiana ndani ya pwani nzima. Kuna Kingi leo anaendesha bunge la Senate, mtoto wa Kigiriama. Hassan Omar, mtoto wa Kidigo, anaendesha chama tawala cha Kenya. Nini bwana? Alafu sisi leo tutoe hapa, wewe utoe tena hawa watu wetu ili udhulumu watoto wetu, uwaregeshe tena katika ile dhulma waliokuwa. Wewe unafikiria itawezekana hiyo? Nyinyi mnafikiria hiyo itawezekana? Ati Ruto, wacheni tu. Nyinyi jiandikisheni, nyinyi mjiandikisheni. Mungu akiwapa fursa pia mpige kura kwa wingi, alafu mtuatie sisi yale yaliyobakia. Tutashinda kwa mapenzi ya Mungu, na wale ambao watakuwa wako katika kujitenga na sisi watabakia nyuma na watakuwa katika kaburi la sahau. Kwa hivyo mimi nataka nikomee hapo, sitaki sana. Kesho nimewalika baadhi ya viongozi wa UDA ndani ya Mombasa, nimewaita kesho hapo katika ile UDA headquarters ili tujadiliane. Kesho mchana saa 3 saa 4 takuwa bado nina nguvu za daku. Hizo nguvu za daku ndo mtazisikia pale ziko. Sasa hii tumetoka kwaitwaje kule Holili, Taita Taveta kule, tumefanya hivi, tumekuja hapa, tumeswali, tumefanya kila kitu, nguvu kidogo. Lakini kesho asubuhi saa 3 inshallah nashuka naye. Huwezi. Na mimi namwambia William Ruto, hawezi tukakubali Gachagua atudhili. Hatuwezi kukubali Gachagua atutukane. Na sisi tutahakikisha pale Gachagua atakuwa akiingia katika hii pwani, itakuwa ni wakati mgumu sana kwake. Na mkibaraka yoyote yule Jicho Pesa, yule wengine kina Yasir Nur na wengine wote, itakuwa ni kitu kigumu sana kwako hapa na kujaribu kupambana na sisi.